Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. Kwanza kabisa bwana ni kwamba kuna vitu vingi sana vimetokea kiukweli, na leo niko hapa kwa ajili ya kuvizungumzia. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna kitu ambacho kilishangaza watu, kilitikisa mji kwa takriban kama siku mbili hivi. Hii bwana ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana alifungua kampuni yake ya kubetisha ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Bet. And then katika listi ya watu ambao wamepewa ubalozi bwana alipewa pia MWIJAKU, na tunafahamu kwamba MWIJAKU bwana ni mtu ambaye amekuwa akimkosoa Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, na yeye tunamjua kabisa ni mtu ambaye anamsupport Harmonize Konde Boy, yani MWIJAKU ni Konde Gang pure, lakini at the same time ni kwamba amepewa ubalozi na Diamond Platnumz, mtu ambaye amekuwa akimkosoa to the maximum. Yani ni sawa sana tuseme kwa mfano sasa hivi hapa Harmonize afungue kampuni alafu ile kampuni yake bwana ampe ubalozi Baba Levo. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa MWIJAKU bwana. MWIJAKU amepewa ubalozi pale Wasafi katika kampuni hiyo ya Wasafi Bet ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, lakini yeye tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye amekuwa akimsupport Diamond Platnumz, akiwa anamsupport Harmonize kwa muda mrefu. So leo bwana Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Unachezaje. Watu wakawa wanasikilizia kuona kwamba je, MWIJAKU ataposti kumsupport Diamond Platnumz, lakini tunaona kwamba MWIJAKU kidogo ameonyesha msimamo kwamba yeye yuko katika upande, ukizungumzia yeye na kufungamana kwake na WCB ni kwamba tu katika issue ya mkataba wa kupromoti Wasafi Bet akiwa kama balozi na sio kusapoti kazi za WCB au kuwa chawa wa Diamond Platnumz. So hilo limejidhihirisha kutokana na hii issue ambayo imetokea leo, kwa sababu MWIJAKU bwana hajaposti kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz, ngoma ya Diamond yani kumsupport, hajafanya hivyo, na watu bwana wameanza kuzungumzia wakasema kwamba kuna pages zimeandika kwamba MWIJAKU mbona haongei, mbona hacheki, mbona hajaposti kazi ya Diamond Platnumz. Lakini sio tu hivyo, pia vile vile bwana ni kwamba tumecheki hapa tumekuta tena mtu mwingine tena ameandika kuhusiana na hiyo hiyo kwamba bwana mbona MWIJAKU ameuchubua, amenyamaza kimya, hajasupport kazi ya Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hilo bwana, MWIJAKU amedhihirisha kwamba bado yuko Konde Gang na mapenzi yake yote yako kwa Harmonize baada ya kuweka ya kuposti kipande cha video ya ambayo amefanya hivi karibuni ya Harmonize Konde Boy ambayo ni remix ambayo amefanya na Mabantu, alafu akaandika pale chini kwamba ameandika kwamba bwana unyande unyande umewapeleka mjini vijana hit song, afa akaandika pale Konde Gang good music. Hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU ameandika kuhusiana na kazi ya Harmonize ambayo amefanya na Mabantu hivi karibuni, ngoma yao ya Unapunguza Utamu remix. Lakini sio hivyo tu, kuna tukio lingine ambalo tulimuona MWIJAKU akiwa ameambatana na Harmonize pale Mikocheni katika ile venue ya Palm Village, ambapo inasemekana kwamba hiyo ndio itakuwa official venue ambayo itatumika kwa ajili ya swala zima la kulaunch ile listening party ya kazi ya album ya Harmonize Konde Boy ambayo inafahamika kwa jina la High School. Kama ulikuwa hujui ni kwamba tulimuona Harmonize akiwa na sign madeal na vitu vingine kama hivyo, na lile deal bwana lilikuwa ni kwa ajili ya venue, yani kufanya kazi, yani ameingia kidogo partnership hapo na Palm Village kwa ajili ya kulaunch album yake ambayo inafahamika kwa jina la High School, ambayo atafanya hiyo listening party siku ya tarehe 31 Disemba, yani mkesha wa mwaka mpya. Harmonize bwana tunakumbuka tu kwamba aliachiaga album yake, lakini kipindi anaachia album katika digital platforms zote na sehemu nyingine kibao za kupata mziki ni kwamba alikuwa yuko kule Marekani katika tour yake. Sasa alivyorudi Dar es Salaam Tanzania, mambo kidogo yalikuwa ni mengi, lakini amepata nafasi akaingia akazungumza na viongozi wa Palm Village pale, amepata venue kwa ajili ya kufanya hiyo listening party officially. Kwa hiyo ata perform live. Na pia vile vile kitu ambacho mimi nimekipenda kuhusiana na hii issue ni kwamba Harmonize bwana, ile iliyopita album yake iliyopita ya Afro East alifanya Ali perform au alifanya listening party yeye pamoja na watu ambao yeye mwenyewe aliwaalika, lakini this time around kuna watu watawaalika, lakini tiketi zitauzwa pia kwa mtu yoyote yule ambaye atahitaji kwenda, basi of course atanunua ticket kwa ajili ya kwenda katika tukio hilo la listening party. Lakini pia vile vile amealika wadau wa mziki kibao na pamoja na vyombo vya habari. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kuhusiana na issue ya album launch ya Harmonize Konde Boy pale Palm Village mnamo tarehe 31 Disemba, yani siku ya mkesha wa mwaka mpya. Sasa Harmonize bwana, Mwijaku bwana ameonyesha mapenzi yake ya hali ya juu, ukiachana na kwamba aliposti kuhusiana na kazi mpya ya Harmonize, ile remix yake yeye unapunguza utamu pamoja na Mabantu. Ni kwamba this time around bwana, ni kwamba kuhusiana na hili swala, maana Harmonize ameposti pia hii, ameweka posti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anawajulisha, anawanotify mashabiki zake kwamba utaratibu uko vipi kuhusiana na listening party ambayo itafanyika huko Palm Village Mikocheni, Dar es Salaam mnamo tarehe 31 mwezi huu hapa Disemba. So Mwijaku bwana naye pia baada ya kuona hilo amesupport hicho kitu, ameposti ile poster ambayo inaonyesha high school album listening party, and then akaonyesha, akaposti pia track list ya album ya Harmonize Konde Boy, alafu akaandika pale Mwijaku kwamba good music, nikiwa kama MC wa shughuli hii na wakumbusha tu hakuna show nyingine ya kufunga mwaka ya burudani mziki mzuri kama album listening party. Ameandika hivyo. Mwijaku akaendelea kusema kwamba kama ukikosa mwaliko unao nafasi kubwa ya kupata tiketi yako na nitaitambua meza yako kwa ukubwa mno. Ameandika hivyo Mwijaku. Kwa hiyo hii bwana inaonyesha kabisa kwamba bwana Mwijaku bado yuko Bennett. Mwijaku bwana bado yuko Bennett kabisa na mtu mzima Harmonize Konde Boy, maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanadai kwamba kwa vile Mwijaku amepata deal, amesign deal katika kama balozi wa kampuni ya Wasafi Bet ambayo ni ya Diamond Platnumz, watu wakajua kwamba moja kwa moja bwana Mwijaku ndo kama kanunuliwa hivi atakuwa ni supporter au chawa wa Diamond Platnumz, lakini vitu vimekuwa tofauti kabisa. Inaonyesha kwamba Mwijaku ameonyesha msimamo kwa namna moja au nyingine kwamba yeye bado anamsupport Harmonize, na pia vile vile amedai kwamba katika shughuli hiyo basi ya listening party ambayo itafanyika Disemba tarehe 31 pale Palm Village Mikocheni, ni kwamba yeye Mwijaku amedai kwamba yeye ndiye atakuwa MC. Na sio tu kwamba sio kwamba anakula kote kote Mwijaku, hapana, kwa sababu kule ni deal ambayo wamesign mkataba na vitu vingine kama hivyo. Lakini Mwijaku bwana, katika swala zima la kusapoti kazi za mziki za Diamond Platnumz, Mwijaku hasapoti kabisa, amenyuti. Yeye anadili tu na Wasafi Bet ambayo analipwa kwa ajili ya kuipromote, lakini hatujamuona Mwijaku akiwa anapromote Diamond. Na leo Diamond ameachia ngoma yake mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Unachezaje. So ukiwa kama mdau, unaonaje hii situation ilivyokaa? Hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.